Sasa wakuu wa mashirika nao wanapata nafasi ya kuja hapa kuongea jambo ambalo litatubariki pia kama familia ya Mungu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Florentine Malia, padri wa shirika la Roho Mtakatifu na ni kiongozi wa wenzangu. Nikizingatia mwongozo wa Baraza la Maaskofu, sintatoa hotuba, nitaenda moja kwa moja kwenye mada ambayo ni kutoa appointment au utume kwa mapadri wetu wapya wawili ambao tunashukuru na tunamshukuru sana Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Arusha kwa kuwapa daraja ya upadri leo. Tumepata baraka kuwa na mapadri wawili. Wa kwanza ni Prince Reginald Kimaro. Yeye kutokana na taratibu za shirika letu sisi huku katika provinsia tunawalea vijana, lakini ni wajibu wa wakuu wa shirika walioko Roma kutoa utume, appointment, na Padri Prince Reginald Kimaro amepangiwa kwenda nchi ya Ufaransa. Yeye amesoma Ufaransa na alikuwa ameshaanza tayari kusoma, amekuja tu kwa ajili ya upadrisho na atarudi kwenda kusoma. Na mkuu wa shirika kule anawakilishwa na Padri Manuel Bumba ambaye yuko hapa. Yeye ni Mwangola ambaye ana uraia wa Ufaransa na ndio mwakilishi wa mkuu wa shirika kule. Namkabidhi appointment yake ili akaanze kibarua. Wa pili ni Padri George Gregory Kitange. Yeye huyu ni mpiganaji vita mzuri, alipangiwa utume kule nchi ya Bolivia kwa miaka miwili, akafanya mwaka wa kichungaji miaka miwili, na huko huko tukamwambia usirudi, endelea Brazil ukajifunze Kireno, ufanye teolojia kule, na akafanya hivyo. Kwa hiyo amekuwa shemasi kule katika nchi ya Bolivia na amerudi nyumbani kuja kupadrishwa. Yeye wakuu wa shirika wamempangia arudi kwenye nchi ya Bolivia. Mkuu wa shirika kule Bolivia, Padri Marcio Aseiro, amekuja na kama anataka kuondoka naye ruksa. Asanteni wazazi kwa kutupa mapadri wapya vijana wenu, na kama Baba Askofu alivyosema, basi wito uzidi kuzaliwa na kitalu ni familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kama Father Mali alivyosema, tunafuata utaratibu ambao Baba Askofu ametueleza. Mimi ni ndugu Camillus Bajuta, ni Vicar Provincial wa ndugu wa Kapuchini. Nimetumwa na provinsiali wangu kwa ajili ya kuja kushuhudia ndugu zetu hao wawili ambao wamepata upadrisho leo, na pia nimekuja na barua zao kwamba wamepangiwa wapi. Ndugu Baltazar Temu, shirika limemtuma Jimbo Kuu la Dodoma, katika parokia ya Kibaigwa kama paroko msaidizi. Na barua yake, naomba aje afike.
Ndugu Henry Kiara tumemtuma kwenye nyumba yetu ya malezi akajiunge na timu ya novisiati kwa ajili ya kuwalea wanovisi wetu ambao tarehe 29 nilikuwa huko, tulipokea wanovisi 21 kutoka mataifa matatu tofauti. Ndugu Henry, karibu, nina barua yako, tunakutakia utume mwema. Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, ndugu wa Kapuchini, tunapenda kukushukuru kwa kukubali kuwapadrisha wa ndugu zetu wawili. Asante sana baba.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kupadirisha ndugu zetu wawili leo hii na kuwapa daraja la kuwa mapadri. Basasa Stefano Samuel amesomea theolojia Ghana na amepangiwa na mkuu wetu wa shirika ulimwenguni kufanya kazi Uhispania, Spain. Rafael Macha na yeye amesomea theolojia nchini Ghana na amepangiwa kufanya kazi Ufilipino. Boniface Motika anatoka kwenye jimbo kuu la Arusha na amepangiwa kufanya kazi kwenye kanda ya Tanzania na Kenya, na tutapendekeza jina lake kwa Baba Askofu Mkuu ili aweze kumpa utume katika parokia teule ya Utatu Mtakatifu Morombo. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. I am Father Joy, the Superior of Claretians in East Africa. We have 5 ordinations this year, and only 3 are over. So once all the ordinations are over, then we will make the appointments. So thank you very much, Your Grace Archbishop, for ordaining our deacons. Asanteni sana.